Ndugu waandishi wa habari, majina yangu naitwa Hamisi Mambo Masoud, maarufu kama Masoud Mambo. Ni mtiania wa nafasi ya mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema Taifa 2025 2029. Nikiwa kama mtiania wa nafasi ya mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema Taifa, dira yangu ni nini? Ni nini ambacho nakiona mbele? Nini ambacho nakitamani kitokee mbele? Dira yangu mimi Masoud Mambo katika utumishi wangu baraza hili la vijana ni kuwa na baraza lenye mikakati imara, mikakati ambayo itakuwa ni imara na thabiti, ambayo itapelekea chama kutimiza azma yake kuu, ambayo azma kuu ya chama chetu ni kuweza kushika dola na kuiongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia ukiachana na dira, dhima yangu kubwa katika utumishi wangu wa Baraza la Vijana Chadema Taifa ni kuhakikisha kuwa BAVICHA ya kimkakati inazingatia na kujenga uwezo wa vijana na kuwa kitovu cha kukuza mawazo yao na uwezo wao wa kiuongozi, kuhamasisha ushiriki wa vijana katika siasa, lakini pia kuibua vipaji kwa vijana na kuleta uelewa juu ya umuhimu wa uwepo, juu ya umuhimu wa kuchakata, juu ya umuhimu na ulazima wa kupatikana kwa katiba mpya, ambayo katiba hii itakuwa ndio katiba pekee ambayo itadetermine maendeleo ya Tanzania na Peoples.
Sema baba. Baba.
Ndugu waandishi wa habari, bila kupoteza wakati, kwa kifupi sana nimewasilisha fomu yangu siku ya leo ambayo nimeambatanisha na ilani kwa maana ya manifesto, ilani ambayo inaeleza kwa kina, kwa kinagaubaga ni nini na sababu zipi zimenifanya kagombee, ni kitu gani ambacho nakwenda kukifanya katika baraza hili. Naelezea mambo machache ambayo endapo nitapata ridhaa ya kupitishwa katika mchakato ambao unaendelea wa kichama kuweza kufikia hatua ya kuwa mgombea halali. Naelezea machache ambayo nikipata ridhaa hiyo nitakwenda kuyafanyia kazi. Jambo la kwanza ni kuhakikisha tunakwenda kuendeleza mapambano ya kudai katiba mpya pamoja na tume huru ya uchaguzi.
Asante.
Kama ambavyo tunafahamu ya kwamba uongozi wa baraza la vijana ambao unamaliza muda wake hivi sasa uliokuwa unaongozwa na Mheshimiwa John Pambalu na wengineo, uliweza kufanya kwa nafasi yake na kuweza kupigana vikali katika mapambano haya ya kudai katiba mpya pamoja na tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo baraza letu la kimkakati ambalo litaongozwa na mimi Masoud Mambo, tutakwenda kuendeleza walipoishia ndugu zetu mapambano haya ya kudai katiba mpya, mapambano haya ya kudai tume huru ya uchaguzi, kwani tunafahamu ya kwamba changamoto nyingi ambazo zinatukuta katika nchi yetu, madhila mengi ambayo yapo kwenye kila sekta nchi hii ambayo yamepelekea umaskini mkubwa wa Tanzania yanasababishwa na katiba mbovu iliyooza,
Ndio.
yanasababishwa na katiba ambayo imepitwa na wakati, yanasababishwa na katiba ambayo imetengenezwa kwa misingi na maslahi ya chama kimoja. Leo CCM wanaendesha nchi kwa kuamini ya kwamba wao ndio wenye hati miliki ya kuendesha taifa hili. Ni kwa sababu ya matokeo mabovu ya katiba hii ambayo imeshakuwa outdated. Katika upande wa kuendeleza mapambano haya, nini ambacho naweza kufanya? Cha kwanza kabisa, mikakati ya kuendeleza mapambano ya upatikanaji wa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ambayo yalianzishwa na watangulizi wangu yataendelezwa kama yafuatavyo. Moja, tutaweza kuongoza mijadala ya vijana na mashirika ya kiraia, taasisi za kidini, vyama vya siasa na wananchi kwa ajili ya kujenga mwafaka wa mabadiliko ya upatikanaji wa katiba yetu. Lakini mbili, itakuwa ni kuifanya ajenda ya katiba mpya kuwa ajenda na kuwa sehemu kuu ya utumishi wangu baraza hili la vijana, baraza adhimu la kimkakati. Lakini tatu, itakuwa ni kuanzisha mkakati wa kimapambano ili kuhakikisha na kushinikiza serikali kuona kuna umuhimu na haja na ulazima wa upatikanaji wa katiba mpya. Makamanda, tuambizane ukweli ya kwamba haki haiombwi, haki inapiganiwa. Mimi Masoud Mambo, endapo nitapata ridhaa ya kuja kwenu kuweza kuwaomba kura na chama changu kinipa ridhaa, tutaelezana kinagaubaga tunakwenda kuwa na mikakati ipi ya kuhakikisha kwamba hatuendi kuiomba haki hii, bali tunakwenda kuipigania haki ya kupata tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Lakini pia mbili, ni kunako fursa za ndani ya chama chetu. Kama mnavyojua, chama chetu ni taasisi ya kisiasa ambayo ina fursa za ndani na nje, lakini pia kama mnavyoelewa, Mimi leo mwenyekiti wa vijana taifa ambaye ninakaribia kuapishwa hapo mbele, au ambaye ninakwenda kupewa ridhaa na wanachama wenzangu, vijana wenzangu, viongozi wenzangu kutoka majimbo, mikoa na kanda zote nchi hii, ndiyo mtu pekee ambaye ninakwenda kuwa mjumbe wa kamati kuu pamoja na katibu wa baraza la vijana. Lakini haitoshi, ukiangalia kitathmini na kitakwimu, Chadema na Tanzania kwa ujumla, vijana ndiyo watu ambao ni wengi kwa idadi yetu, lakini leo hii tuna uwakilishi wa watu wachache katika kamati kuu ya chama chetu. Hivyo basi, endapo nitapata ridhaa hii, nitakwenda kuweza kuwasilisha mapendekezo na maombi yangu kamati kuu, kuna kuwepo haja ya kuongeza kwa namna yote ushiriki wa vijana katika fursa za ndani ya chama, ambapo mojawapo ni uongezekaji wa vijana katika viti vya kamati kuu ya chama chetu. Peoples. Lakini pia kuna fursa mbalimbali za vijana. Leo hii tuna vijana wa Chaso ambao mimi ni zao la Chaso. Nimetokea chuo kikuu cha Dar es Salaam, kila mmoja anajua nini ambacho nilikifanya nikiwa niko Chaso. Na umuhimu wa Chaso unafahamika kwa mtu ambaye yuko mtaani, mtu aliyeko chuoni, mtu aliyepo kwenye taasisi hizi. Tunafahamu ya kwamba chama chetu kinatakiwa kifanye kurecruit na kuform vijana kutoka vyuoni. Sasa elite formation and articulation haifanyiki pasipo kutumia hawa Chaso. Kutokana na fursa ambazo zitakazopatikana hapa ndani ya chama chetu, nitahakikisha kwamba tunaweza kuwafikia wanachaso wengi na kuweza kufanyia mchakato waweze kupata fursa za kwenda kusoma nje, lakini pia kuweza kushiriki semina mbalimbali pasipo ubaguzi wa kikanda, pasipo ubaguzi wa aina yoyote. Vijana wote wa BAVICHA wajiandae kuweza kunufaika na fursa hizi kama ambavyo inapaswa kuwa.
Akamada peoples.
Lakini pia la tatu na la muhimu sana ni kwamba tuna changamoto kubwa majimboni, mikoani na kwenye kanda ya baraza letu la vijana. Tunashindwa kufanya operation mbalimbali kutokana na changamoto ya uwepo wa fedha. Mimi kama mwenyekiti mtarajiwa ambaye ninakwenda kuongoza baraza la mkakati, baraza la kimkakati, a strategic BAVICHA, nimeliona hili na ninalifahamu, nimeliishi. Nilikuwa mkatibu wa baraza la vijana kata ya Makongo. Nimeona madhila ambayo yanatukuta sisi kama vijana katika kata na majimbo. Kwa hiyo tunakwenda kuwa na baraza lenye uchumi imara. Hii ni hoja yangu ya tatu ambayo leo napenda kuizungumza hapa, kwa sababu tunakwenda kuongoza baraza la kimkakati. Hivyo basi tuna kila haja ya kuweza kukaa chini na kujua kwamba kuna haja ya utengenezwaji na uwepo wa kamati ambazo zitakuwa zinafanya tafiti za uwekezaji kila kanda. Kwa maana ya kwamba leo hii tuna mkoa wa Kigoma, Katavi na Tabora ambao ni kanda ya magharibi. Kule kuna fursa mbalimbali ambazo vijana wetu wanaweza kujihusisha kwenye biashara mbalimbali. Lakini pia zipo biashara ambazo kama baraza tuna uwezo kuzifanya. Tutaomba ridhaa chama chetu tuweze kufanya utafiti kuweza kujua tunawekeza kitu gani katika mkoa wa Tabora, tutawekeza kitu gani mkoa wa Songwe, tutawekeza nini mkoa wa Tanga na maeneo mengine hivyo hivyo, ili tuweze kufanya fundraising kwenye kila mkoa, tuweze at least kupata mradi mdogo ambao unaweza ukasaidia baraza la vijana kujiendesha katika shughuli zake za kila siku. Lakini pia mbili, katika upande wa kuongeza na kutengeneza BAVICHA yenye nguvu, itasaidia katika mchakato wa kuweza kufanya operation mbalimbali za BAVICHA, kwa maana kwamba tutaendesha mafunzo ya baraza la vijana, semina mbalimbali, lakini pia tutaanzisha program mbalimbali ndani ya mikoa, ndani ya majimbo, ili kuweza kufanya BAVICHA inakuwa active, BAVICHA inakuwa ni yenye nguvu, BAVICHA inakuwa ni yenye mvuto kuanzia ngazi ya majimbo. Makamanda, ni wakati sahihi wa kumchagua mwenyekiti wa baraza la vijana ambaye anakwenda kuwa na vision ya pamoja, vision ya kuunganisha vijana kwa pamoja. Lengo ni nini? Ni kutengeneza baraza lenye nguvu. Baraza lenye nguvu haliwezi kutengenezwa kwa kutengeneza centricity ya vijana wachache ambao wao ndio wakubwa katika baraza hili. Hapana, tunakwenda kuwa na baraza la mikakati ambalo litahakikisha kwamba kila kiongozi wa baraza ngazi ya majimbo, ngazi ya mikoa anakuwa na nguvu, anakuwa na ushawishi, anakuwa na mvuto kwa ngazi ya utumishi wake. Hii boss. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba tutakwenda kutengeneza BAVICHA strategic plan, kwa sababu hatuwezi kuwa na chama ambacho, hatuwezi kuwa na baraza ambalo halioni mbali. Kwa hiyo baraza langu la kimkakati tutakaa chini na viongozi wangu wa wilaya, wa majimbo, wa mikoa, wa kanda, tujadiliane kwa pamoja. Tunahitaji baraza letu kuliona wapi kwa miaka 15 mbele. Tutaanzisha mpango mkakati wa kuweza kuandaa a strategic plan ya miaka 15. Kama haitatusaidia sisi, basi kwa kizazi kinachokuja cha baraza hili liweze kunufaika. Ni miongoni mwa vijana ambao kimsingi sipaswi kuwekewa mashaka aina yoyote.
Uwezo wangu, sacrifice yangu, nguvu yangu, sijawahi kuwa na uoga hata siku moja. Kila mtu anafahamu. Niko tayari kutumikia baraza, niko tayari kuweza kutumwa na vijana wenzangu kuanzia ngazi ya majimbo, ngazi ya mikoa, ngazi ya kanda na kila kona ya nchi hii. Vijana wenzangu kanitumeni, najua ninyi mnahitaji na tutashirikiana kwa pamoja tuweze kujua kwamba tunahitaji kutengeneza baraza la aina gani. Sina picha kamili kwamba mimi nitakuwa kiongozi pekee ambaye nitasema hichi kiwe, no. Nahitaji kusikiliza maoni ya viongozi wote kutoka ngazi ya chini mpaka juu. Nini tunakihitaji katika baraza hili? Tunahitaji baraza lile la aina gani? Kwa pamoja tutashirikiana kuweza kuitengeneza baraza la vijana ambalo ni la mkakati kuelekea kushinda dola, kuelekea kuweza kuiongoza serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Asalamu alaykum.